Tuangalie namna wanyama wanavyotumika kufanya ujasusi, kutoa taarifa za siri kutoka taifa lingine na kupeleka taifa lingine, kwenda kufanya uchunguzi taifa fulani na kurudisha taarifa hizo kwenda kwenye nchi husika. Nyangumi wa Beluga, iwapo hilo ndio jina lake na anapatikana katika bahari ya Norway, basi alitumika sana, lakini alionekana kufanya makosa mara nyingine. Sababu ambayo amekuwa akisababisha tashwishi miongoni mwa wavuvi wa Norway na wanasayansi ni kwamba alikuwa akivalia kamba na lebo iliyoonyesha kwamba anatoka St. Petersburg nchini Urusi, japo Urusi ilikana kufanya makosa na kuhusika na jasusi huyo nyangumi. Licha ya ukweli huo, ni wazi kwamba sio mara ya kwanza wametumiwa kufanya upelelezi. Mnyama mwingine ni paka. Iwapo kuna kitu kimoja tunachokijua kuhusu paka ni kwamba wao hufanya chochote wanachotaka na wakati wowote ule. Kwa hakika wao huwezi kuwadhania kufanya jambo baya. Ndipo hasa shirika la ujasusi la CIA likafikiria kwamba wanaweza kuwa wapelelezi wazuri sana. Mwaka 1960 inakadiriwa takribani dola milioni 14 zilitumika katika mradi wa kuweka vifaa vya kusikiliza ndani ya paka. Lengo kuu lilikuwa kuingia kila mahali ili kuweza kukusanya ujasusi wa Urusi. Lakini mpango huo haukufua dafu katika siku ya kwanza, wakati paka huyo aligongwa na gari nje ya ubalozi wa Urusi mjini Washington na kufariki. Wanyama wengine ni popo. Popo ni ndege watulivu na wao huendelea na operesheni zao wakati wa usiku, huku wakiishi katika maeneo fiche kama vile kwenye mapango, ikiwa ni vigezo vizuri kwa mpelelezi yoyote na njia nzuri ya Marekani kuwatumia. Wakati vita ya pili ya dunia, daktari mmoja wa meno alipendekeza kuwawekea vilupizi vidogo wanyama hao. Lengo lilikuwa kuviangusha katika miji ya Japani ili kuchoma nyumba kabla ya kulipuka na kusababisha moto mkubwa. Majaribio kadhaa ikiwemo kuchoma hanga ya ndege, lakini wazo hilo halikufaulu. Sasa tuangalie vifaa vya kusikilizia. Juhudi zimefanywa kuunda nzi kama wapelelezi. Mwaka 2008 jarida la New Science liliripoti vile ambavyo idara ya ulinzi nchini Marekani ilijaribu kutengeneza nzi bandia wenye nyaya ndani yake ili kudhibitiwa. Uwezekano huo ulikuwa unafurahisha, ilikuwa fursa ya kurusha vifaa vidogo vya kusikiliza katika eneo la adui yako. Miradi kama hiyo imejaribiwa huku ikiwa na ufanisi tofauti kwa kushirikisha papa, panya na njiwa. Huku teknolojia ikizidi kupiga hatua, lengo sasa ni kuunda vifaa vinavyosikiliza vinavyofanana na wadudu wadogo. Matumizi ya wanyama katika ujasusi yamefanyika miaka kadhaa kupitia njiwa waliotumwa kuwasilisha ujumbe katika vita ya dunia ya kwanza, ama hata kupitia utumizi wa pombo waliotumiwa na mataifa kama vile Marekani, Urusi na Israel ili kufanya upelelezi chini ya maji. Lakini unaweza kufikiria wanyama hao wamekamatwa kwa bahati mbaya na adui. Mwaka 2007 jeshi la Irani lilikamata kundi moja la chindi 14 waliopatikana katika kinu cha kutengeneza nyuklia. Haikujulikana ni nini walichokuwa wakifanya. Ndege pia wamesababisha wasiwasi mkubwa miongoni mwa idara za ujasusi. Mwaka 2013 mamlaka ya Misri ilimkamata ndege mmoja na sio tu mzigo kutokana na mzigo aliyokuwa amebeba katika mdomo wake. Ndege huyo alikuwa na kitambulisho kilichokuwa na kengele kwa wahudumu wa usalama. Hata hivyo, ndege huyo hakuwa na hatia. Kitambulisho hicho kilikuwa kikitumiwa na wanasayansi wa Ufaransa kufuatilia mwenendo wake. Licha ya kwamba tuhuma zozote za ujasusi ni kitu kibaya sana, ndege huyo wa chini walishia kusema kilichotokea. Meli ya Umoja ya Ufaransa iliharibika katika ufukwe wa pwani ya mashariki ya Uingereza wakati wa vita ya Napoleon. Wakazi wa Hartlepool walikuwa hawajawahi kumuona tumbili ama kuona raia wa Ufaransa, na waligundua kwamba tumbili huyo alikuwa akizungumza lugha ya adui wao. Walimkamata na kudai kwamba alikuwa akifanyia ujasusi Ufaransa na kumnyonga mnyama huyo ufukweni mwa bahari. Sasa tumwangalie jasusi wa Marekani aliyevujisha siri ya nyuklia kwa Wasovieti. Agasti 29 mwaka 1949, USSR ilikuwa rasmi taifa la atomiki ilipojua silaha yake ya kwanza ya nyuklia. Bomu lilijulikana kama RDS-1. Serikali za Magharibi zilistushwa sana na suala hilo, kwa mujibu wa rekodi za shirika la ujasusi la Marekani CIA. Majasusi wa Marekani walifikiria Wasovieti wasingeweza kutengeneza bomu la nyuklia kabla ya mwaka 1953. Cha kushangaza ni kwamba mwanasayansi wa Marekani Theodore Hall aliyesaidia Moscow kufikia azma yake ya kumiliki silaha za nyuklia kwa kuipatia taarifa wa Sovieti. Ni kweli kwamba Theodore hakuwa raia pekee wa Marekani aliyevujisha siri ya undani wa bomu la atomiki kwa maadui wa nchi hiyo. Lakini kilichompatia umaarufu ni jinsi alivyoweza kutekeleza kazi yake kisiri bila kutambuliwa. Je, mzaliwa huyu wa New York aliyesomea sayansi ya nyuklia katika chuo kikuu cha Harvard aligeuka vipi kuwa jasusi? Haikuwa jambo la kushangaza kuwa bomu la RDS-1 lilifanana sana na bomu la atomiki lililorushwa na Marekani katika mji wa Nagasaki nchini Japani mnamo tarehe 9 mwezi Agasti mwaka 1945. Taarifa za kina kuhusu muundo wa bomu hilo ilifichuliwa kwa Wasovieti kutoka msiri wa ndani wa mradi wa Manhattan. Jina fiche lililotumiwa kueleza mpango wa uundaji wa silaha za atomiki ulizokuwa unaongozwa na Washington kwa ushirikiano na Uingereza na Kanada. Kuweka siri ilikuwa ni kigezo kikubwa kulingana na nukuu ya taarifa iliyochapishwa katika jarida la Life Magazine mwaka 1945. Bila shaka ni watu wachache sana kote nchini Marekani waliojua maana halisi ya mradi wa Manhattan. Mmoja wa watu hao alikuwa ni Theodore Hall. Alizaliwa mwezi Oktoba tarehe 20 mwaka 1925. Mama yake mzazi alikuwa mke nyumbani na baba yake alikuwa mwanabiashara. Hall alikuwa na nyakati ngumu sana kimaisha kwa Wamarekani wa kawaida. Lakini hali hiyo haikumzuia Hall kufikia malengo yake kimasomo, hasa hasa katika somo la hisabati na fizikia. Akiwa na umri mdogo wa miaka 16 alipata nafasi ya kujiunga na chuo kikuu cha Harvard University ambacho alifuzu mwaka 1944. Uwezo wake kimasomo uligunduliwa na maafisa wa Marekani waliokuwa wakitafuta watu watakaofanyia kazi katika mradi wao mpya wa nyuklia. Theodore Hall alihojiwa na kupewa nafasi ya kuhudumu katika maabara ya siri ya Los Alamos mwanzoni mwa mwaka 1943.
Lakini kile ambacho maafisa wa Marekani hawakufahamu ni kuwa mwanafizikia huyo mchanga alikuwa amefanyiwa usaili mwingine kama huo. Theodore alikuwa mwanachama wa kundi la wanafunzi wa Harvard wanaoegemea falsafa ya Karl Marx, akiwa na mwanafunzi mwenzake aliyefahamika kama Saville Sachs. Sachs alikuwa mwana wa kiume wa wahamiaji wa Urusi na alikuwa mfuasi sugu wa kikomunisti, japo alizaliwa na kulelewa mjini New York. Ukweli ni kuwa Sachs ndiye aliyemshawishi Theodore kujiunga na Wasovieti na kuwa ajenti wa kutoa siri za nyuklia kwa Wasovieti. Mwezi Disemba mwaka 1944, mwanasayansi mchanga Hall kwa kushirikiana na mwanafunzi mwenzake wa zamani walivujisha siri kwa mara ya kwanza kabisa, siri kubwa kutoka Los Alamos iliyohusisha namna ya kuunda bomu la platoniki. Wakati huo mwaka 1944, nilikuwa na hofu kuhusu hatari ya Marekani kuwa mmiliki pekee wa silaha za atomiki baada ya vita ya dunia. Theodore Hall alisema katika taarifa iliyoandikwa na kuchapishwa na gazeti la New York Times mwaka 1997, miaka miwili kabla afariki dunia kutokana na saratani ya figo. Theodore Hall alidai kuwa USSR kumiliki ni njia bora zaidi ya kuidhibiti Marekani. Muungano wa Sovieti wakati huo haukuwa adui bali mshirika wa Sovieti. Hall alisema Wasovieti walipigana na Wanazi kishujaa, hatua ambayo huenda ilisaidia washirika wake wa Magharibi kutoshindwa. Alijulikana na Wasovieti kama Young Star na aliendelea kuifichulia siri Moscow kuhusu teknolojia ya mawasiliano, hasa njia ya kulipua mabomu yaliyoundwa kwa madini ya plutonium. Bomu lililodondoshwa na Marekani katika mji wa Nagasaki nchini Japani liliundwa kutokana na madini ya plutonium, tofauti na lile lililolenga Hiroshima ambalo liliundwa na madini ya uranium. Marekani na USSR huenda walipigana dhidi ya adui moja wakati wa vita kuu ya pili vya dunia, lakini huenda hatua hiyo haikuzuia Moscow na Washington kuchunguzana. Ukweli wa mambo ni kuwa Marekani katika hatua ya kukabiliana na ujasusi wa Wasovieti ilianzisha mradi uliofahamika kwa jina la Venona ambao ulianza kazi mwezi Februari mwaka 1943. Mwezi Disemba mwaka 1946, majasusi wake walifanikiwa kudukua mawasiliano kutoka NKVD, Wizara ya Mambo ya Nje na Ndani ya Muungano wa Sovieti. Mawasiliano ya Wasovieti yaliyodukuliwa na Marekani yalibaini kuwa Wasovieti wamekuwa wakichunguza kisiri mradi wa Manhattan. Theodore Hall alikuwa akifanyia kazi mradi wake wa PhD katika chuo kikuu cha Chicago mwaka 1950 wakati maafisa wa upelelezi wa Marekani FBI walipombishia mlango. Alifahamika kama mshirika wa Moscow wa ujumbe wa siri. Jasusi mwingine wa Los Alamos alikuwa mwanafizikia wa Ujerumani Klaus Fuchs ambaye alikamatwa mwaka uliotangulia baada ya kukiri jukumu lake katika kuwatumikia maadui wa siri za nyuklia za Marekani. Hata hivyo, wapelelezi wa FBI hawakupata ushahidi wowote kutoka kwa Theodore Hall na Saville Sachs ambaye pia alichunguzwa. Wanasayansi hao hawakupatikana na madai ya kutoa siri kwa Urusi kwa sababu uchunguzi haukuonesha ushahidi, kwa sababu Hall hakujihusisha na masuala hayo baada ya mradi wa Manhattan. Kulikuwa na nyaya za Moscow za mawasiliano ya Moscow ambazo zilitumika kama ushahidi, lakini mamlaka ya Marekani hazikutaka kuzitumia mahakamani kwa sababu hatua hiyo ingefichua kuwa walidukua mawasiliano ya Wasovieti. Mwisho wa siku, Hall aliponea mashtaka na wala hakuchukuliwa hatua kama watu wengine waliofungwa jela na wengine kunyongwa kwa kutoa siri za nchi. Licha ya hayo, Hall na mke wake walihofia usalama wao. Aliachana na wadhifa wake wa kielimu mjini Chicago na kuangazia shughuli za utafiti katika hospitali za New York. Mwaka 1962 alipata kazi katika chuo kikuu cha Cambridge. Hall ilimfanya kuhamia Uingereza na mke wake. Theodore Hall alistaafu mwaka 1984 na kuamua kuishi maisha ya kisiri. Lakini mwaka 1996 mambo aliyoyafanya zamani yalifichuliwa baada ya mawasiliano kati yake na Urusi kutolewa hadharani. Wakati huo mashahidi wote waliomfahamu mienendo ya Hall walikuwa wamefariki dunia, akiwemo Saville Sachs. Inadaiwa kuwa niligeuza mkondo wa historia, Hall aliwaambia waandishi wa New York Times. Pengine kama mkondo wa historia haukugeuzwa, huenda mngeliona vita ya silaha za atomiki kwa miaka 50. Kwa mfano, bomu hilo lingedondoshwa China mwaka 1949 ama mwanzoni mwa miaka 1950. Kwa kweli, kama nilifanikiwa kubadili matukio hayo, nakiri kosa, Hall alisema.